Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Habari za masiku, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Jina langu jina naitwa Baby Mama, jina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Leonia. Aya, karibuni sana, mi nawapenda sana. Leo bwana, na hasira kidogo ila sio sana kiivo. Nataka tuongelee tabia za wanawake kubadilika baada ya kuolewa. Yaani kuna wale wanawake ambao wana tabia mbili. Yaani wanajivesha ngozi ya kondoo wakati wao sio kondoo. Tabia mbili. Kwa leo nataka niongelee tabia za wanawake wanapobadilika, wanapoingia kwenye ndoa. Yaani tabia za wanawake waga wakiingia kwenye ndoa wanabadilika kabisa. Yaani wanakuwa kama si yule mwingine. Baadhi ya wanawake, si wote. Tabia iko hivi. Naamini mwanaume waga anapotaka kuoa anakuwa amewaweka watu mfano watatu wanne, wanaume watanishuhudia hili. Kipindi anatafuta mke, unaelewa? Kwenye kutafuta mke kila mwanaume ana kigezo chake. Kuna mtu anaangalia urembo, kuna mtu anaangalia elimu, kila mtu ana kigezo chake. Lakini mpaka mume kukoa labda alivutiwa na kigezo cha urembo. Kigezo cha urembo, kigezo cha usafi kinawavutia wanaume wengi sana kuoa mwanamke wa aina hiyo. Kwa hiyo hicho kigezo ndo pekee kilikuleta hapo ndani. Lakini mama we sasa ukishafika humo ndani, na mimi niwakumbushe kwamba ndoa ni ya wawili. Kuna watu wanasema nakwambia hivi niolewe niwakomeshe watu. Dada, humkomeshi mtu, unajikomesha wewe mwenyewe. Kwa sababu unaweza kusema naolewa na huyu bwana sijampenda, sijafanyaje ili tu jirani aumie. Hamna atakayemkomesha. Mwisho wa siku ndoa mtaenda kuishi nyinyi wawili, ni wewe na mme wako. Kwa hiyo humo ndani sasa ndo utakuwa sasa sio unamkomesha mume, unajikomesha wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, ile tabia uliyokuwa nayo kwenye uchumba kama ilikuwa ni nzuri ilete kwenye ndoa, lakini kama ilikuwa mbaya iache. Lakini naamini mwanaume anapenda tabia nzuri, ndio maana alikuoa kwa sababu ya usafi, urembo, naelewa. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinampelekea mwanaume akuoe. Sasa kuna wanawake ambao nataka niseme nao leo, ni wanawake ni wachafu. Yaani mwanamke anaamka asubuhi, sawa, hajui mume amevaa nini. Sasa mume anaenda kazini, anakutana na sekretari, anamwambia mbona hii kola imeenda hivi? Kuna zile kola unakuta zimejikunja kunja hivi. Kwa na mke wangu, yani umeoa kweli? Sasa kuna wanaume wavivu alafu wachafu. Mwanamke kawaida anatakiwa amke saa 12. Unaenda kazini, wahi hata saa 11 uamke. Kwanza angalia mazingira ya nyumba yako. Jamani, kuna wanawake wakishalea, ukiingia ndani mwao, pampers unaikuta huku, sijui vinepi vya mtoto kule, sijui chuchu ziko kule, nguo za mtoto amerundika zina wiki. Sasa bora hizo nguo za mtoto, socks. Jamani, hamna kitu chenye kinatoa harufu kama socks. Shoga, socks unarundika, mtoto wa kike, socks unazitia tu kwenye box, unazitia tu kwenye box. Yaani mpaka siku mwanaume anaingia chumbani, chumba chote kinanuka socks. Hivi kweli ni halali unavyofanya shoga? Kwa sababu mimi ninachojua, sifa ya kwanza ya mwanamke ni usafi. Mwanamke ukiwa msafi, mwanaume anapenda. Kwanza ukiwa mwenyewe msafi, watoto wako watakuwa wasafi. Ukiwa wewe msafi, mume wako atakuwa msafi. Ukiwa wewe msafi, nyumba yako itakuwa safi. Kuna watu wamejengewa nyumba nzuri, wamewekewa mavitu kibao humo ndani ya samani, lakini ukienda samani ya vile vitu havionekani, vimegubikwa na vumbi. Asafishi, hafuti. Yaani mwanaume kajitahidi kanunua vitu vya thamani lakini havithaminiwi na mwanamke. Basi hapo ndo watoto wamegeuza pa kucheza. Sofa ukikaa hivi ukinyanyuka, watoka na mikojo ya mtoto alikojolea kwenye sofa, basi mama kaiacha. Ndugu zanguni, kulea unalea wewe, usiwape na usimpe na mwanaume ardhi ya kulea, wakati wewe mama ndo unatakiwa uhusike vizuri na mtoto. Lakini mwisho wa siku unaonekana kama mnalea nyumba nzima. Sasa mama unalea, baba analea, watoto wote wanalea. Maana kila unakopita unakutana na mikojo. Wakienda huko kukutana na nepi zimefanyaje? Shuka huko unakutana na pampers. Jamani wanawake, jitahidini kuwa wasafi, kwa sababu usafi ndio unaokubeba wewe. Usafi ndio uliokubeba mwanaume alivutiwa na wanaume alikuvutia kwa sababu hiyo. Sababu utakuta mtu kabla hajaolewa anapaka makeup, powder, anasuka, anapiga mswaki, yani kila kitu kinakuwa sawa. Lakini akiolewa anajisahau. Unakuta mwanamke ameamka asubuhi na kanga moja, atatandika mkeka, atapiga umbea we.
Mpaka saa 1. Saa 1 ndo anakumbuka kwenda kutandika kitanda, au saa zingine ile neti anaendelea tu kuiacha, mume anarudi anakuta pa kulala hamna, kitanda kimejaa manguo. Jamani, muda wote ulikuwa unafanya nini? Unashindwa kuamka asubuhi ukatandika kitanda chako, ukaoga, ukatoka nje ukaa na wenzio. Lakini wanawake wengi wanashinda na kanga moja, hasa wasio na kazi. Kanga moja unakuta huko kwenye mkeka wanapiga story. Saa 1 ndo anataka apike, saa 1 ndo anataka asafishe nyumba, saa 1 hiyo anataka aogeshe watoto. Utaweza? Wanaume wengi wanapenda kukuta watoto wao wako safi, wanapenda kukuta nyumba iko safi, wanapenda kukuta hata wewe mwenyewe pia msafi. Lakini wewe mchafu, mtoto wako mchafu, chumbani anakwenda kulala baba pachafu. Wategemea utapendwa? Jamani, msiwe tu mnaambiwa eti kundoa, hamna. Mwe mnafika kwenye ndoa, mwege vingine mnajifunza tu, mnajua kujiongeza. Mnajua kwamba sasa hivi huu muda mtu anarudi, anikute basi nimesafisha hii nyumba. Sasa mtu anarudi na wageni anakaa kwenye mikojo. Na kwa nini uruhusu watoto wako kuweka kwenye masofa wakati unajua masofa wageni wanakaa? Basi mveshe pampers basi ndio mlaze hapo. Lakini uvivu, yaani wanawake wengi ni wavivu. Na uvivu unaambatana na uchafu. Na kama wewe ni mchafu basi ni mvivu. Kwa sababu kama si mvivu utajua kujitengeneza mwenyewe, utajua kutengeneza watoto wako, utajua kumtengeneza mwanaume. Lakini hamna. Sasa ukiwa mchafu kwenye mambo mengine, mpaka chakula unachopika utakuwa mchafu. Maana kama tu unashindwa kuandaa nyumba yako ikawa safi, utaweza kuandaa chakula kwenye hali ya usafi? Ndio utakuta yule mtu sufuria zake nyeusi. Yaani kuna wanawake ukienda nyumbani kwao mpaka utajisikia aibu. Wana sufuria nyeusi. Mpaka unajiuliza hivi huyu anapikaje? Hii sufuria anapikaje huyu mwanamke? Jitahidi kuwa msafi, jitahidi kufanya kile ambacho unaona hiki nikifanya kitampendeza mwanaume, hiki nikifanya kitaongeza nguvu ya upendo, hiki nikifanya kitamrudisha mwanaume nyumbani haraka. Wenzako mpaka wanaogopa kurudi nyumbani. Nyumba inanuka, nyumba ina vumbi, amekununulia viti vizuri lakini vimejaa vumbi ufuti. Friji basi liliwekwa samaki, liliwekwa nyanya, sijui liliwekwa sijui nyama, basi friji unajua mume katika lina kama vinatoatoa mvuke, basi friji zima. Liko hivyo, wiki inapita, siku zitapita, liko hivyo. Mtu ndio ufungue friji, inanuka kama choo. Lakini wewe upo, unaona tu sawa, yani sawa, yani sawa. Alafu unataka upendo. Wewe mume ulimuumba wewe kusema atakupenda tu, atakupenda tu kwa huo uchafu ulionao. Mwanamke jisafishe, safisha kwanza nyumba. Ni sifa ya kwanza mtoto wa kike anapoingiliwa na wageni. Lakini sioni, unatafuta kitambaa, unatandika. Kale, unahangaika. Yaani unasikia mgeni yuko nje ukodi, unatafuta dekio ukafute kwanza maji. Vipi? Ni kuku wewe unataka kutaga? Mbona unapalapanda sana? Mtoto wa kike jitahidi. Sio mpaka mgeni aje. Wewe mwenyewe tu ukiamka asubuhi jiongeze. Jione kwamba mimi ni mama, kwanza nihakikishe nyumba iko sawa. Mimi ni mama, watoto waoge kwa muda. Lakini watoto wanaoga usiku. Watapata na maoma kuogesha watoto usiku maji. Wakati mchana kutwa upo unaboboja unacheza karata tu. Jiongeze mwanamke. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawapenda sana. Yeah. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.